Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa bibi, lakini kama unaona mafundi ndani huko wanapiga plasta. Alafu kuna watu wananiambia, "Fabi, hebu jitahidi kuziba kule juu kwa bibi," lakini unaona kule juu kote kule kote nimeshaziba. Ina maana nyumba nzima hii nimeizungusha kwa kuziba. Alafu kwa kuna fundi wa kuweka bomba za umeme, kama unaona bomba za umeme zile pale zimewekwa. Kwa ina maana hapa kutapitishwa tu umeme. Kwa ina maana tulikuwa tunaweka bomba za umeme, fundi kutindua tindua kuweka bomba za umeme, afu tukimaliza hapo ndio kunafuata plaster. Kuna maana tulikuwa hatutaki kupiga plaster mpaka tuweke bomba za umeme, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweka bomba la umeme, milango tayari, madirisha tayari, kila sehemu hapa, kila kitu kipo burbur. Kwa ina maana hapa mafundi wako ndani wanaendelea na plaster, na hiyo unaona huku kote tumeziba, unapaona huko, na haya ni baadhi ya mabomba ambayo yamebakia. Tuliweka mabomba, tuliweka switch. Kama unaona hizi zote tumeweka mabomba ya umeme. Unaona huku kote tumeweka mabomba ya umeme. Haya hapo. Na unaona plaster ndani inaendelea. Ukuta huu wote tayari. Kwa unaona ukuta huu tayari wote ushapigwa plaster. Plaster na huku kumepigwa kidogo, bado huku kwengine kumeguswa kidogo. Naona pengine huku kunaendelea, fundi yule pale anaendelea na kazi hivyo. Na huku tayari tushaweka bomba ambao hapa kutoka kuna switch ya ukutani, switch ya kuwashia taa iko hapo. Hii hapo. Jamani, tulikuwa naonesha tu maendeleo ya ndani huku ilivyo. Main switch itakaa hapa. Umeona hapo ulipokatwa hapo ndo kutaweka main switch hapo. Ndo kutawekwa main switch. Kwa hiyo nadhani watu wote mmepaona. Na ni kwa bibi wanamalizia chumba hicho kimoja cha ndani kinapigwa plaster. Kutoka hapo kunapigwa huku sebleni. Kwa tuendelee jamani kusupport kwa wale ambao wanataka jamani Fabi. Tuendelee, mtaelekeza bana Fabi malizie chumba kingine hicho plaster, basi tutaendelea kumalizia chumba kingine hiki plaster, tuje tupige chini sakafu. Na maana matofali mengine unaona yale pale yamebakia kwa ajili ya kutengeneza ngazi ya hapa. Hapa tutatengeneza ngazi moja nzuri tu ya bibi aweze kuingia ndani apate aweze kukaa. Bibi jamani amesafiri, ameenda kwenye msiba wa mtoto wake kule, yule ambaye mtoto wake amefariki. Kwa hiyo ameenda tu kuangalia kule kaburi na pia kwenye 40 ya mtoto wake huko. Kwa hiyo akimaliza 40 ndo atakuja, lakini ndani yuko babu tu, nitaenda kuongea naye afu atanijuza nini ambacho kinaendelea hapa nyumbani. Lakini kama ndo hivyo, unaona nyumba imetaradadi, mafundi wanapaua humo ndani, na maana kila kitu kinaenda sawa. Kwa tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Shikamoo. Vipi hali?
Bwana, hali nzuri tu.
Mzima eh?
Mimi ni mzima kabisa.
Za masiku?
Za masiku ni nzuri tu.
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu.
Naendeleaje?
Endelea salama tu.
Bibi ameondoka lini?
Bibi ameondoka, hii ni wiki sasa ya ni siku ni wiki ya kwanza.
Wiki ya kwanza tangia ameondoka.
Ameondoka siku ya Jumatano wiki iliyopita.
Siku ya Jumatano. Okay. Hakuna shida. Ndio amekuacha peke yako.
Ameniacha peke yangu.
Sasa unapikaje pikaje?
Kwa kweli hapa huwa saa nyingine natoka tu nje. Nachukua jiko langu hapa kwa kuwa mkaa umeniishia. Nachukua miti yangu miwili mitatu na koroga uji na kunywa. Basi.
Maisha yanasonga.
Maisha yanaenda.
Mambo mengine?
Mambo mengine salama tu kwa
Hizi mbao za nani hizi?
Hizi mbao ni za mjukuu wangu. Za mjukuu wangu. Kipindi najenga hii nyumba nilikwenda kumwazima.
Sasa kipindi kile kwani walizitumia mafundi hapa?
Hajazitumia hizi.
Kwa nini hujaonesha kama kuna mbao?
Ilikuwa bado sijakwenda kuchukua kwa kuwa kipindi kile mguu ulikuwa unaniuma.
Jana kuzichukua.
Nilikuwa sikwenda kuzichukua. Kwa kweli zimekaa muda mrefu sana kwa jirani kule.
Haya bwana, mambo mengine lakini mguu wako
Mambo mengine salama kila mguu wangu unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Wale watu wa maji vipi?
Wale watu wa maji wamekuja majuzi.
Juzi wamekuja.
Lakini katika mita zao walizozihesabia ni mita 50. Lakini sasa hapo mahala alipo Ilipofikia mita si ni kwenye eneo la watu.
La watu.
Ehe, natakiwa kiongezwe tena, liongezwe tena bomba ili lifikie hata kama ni humu mwangu lichimbwe bomba au kama ni kusogeza mahala pengine, lakini
Sema mimi nilikuwa nataka bomba likae pale.
Ehe, pia vyote ni sawa.
Kwa maana tutaongeza pesa ya mpira, si ndio?
Tutaongeza pesa.
Na wamekulipia control number kulipia?
Bado atanipigia simu.
Watakupigia simu.
Jumatatu anasema atanipigia simu.
Ah, kwa maana tutalipia.
Nalipia, alafu kinabaki kile kipande cha kusogeza
Cha kusogeza, na maana wakija ndo tunawaelewana nao wenyewe. Jamani mtazamaji wa DTV, kuna mtu alinipa pesa ya maji kwa ajili tu ya kufuatilia process za maji za katika hii familia, lakini ndio hivyo zimechukua muda sana mpaka maana nani hapa amekuja kupima survey hapa. Kwa maana zile pesa nikawa nazo tu mimi mwenyewe nimeziweka ndani, lakini tunasubiri control number ikija hapa tunalipia, wazee wetu na wenyewe wanaanza kupata maji. Lakini yote kwa yote nawashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wanaendelea kumsupport babu yetu na bibi yetu. Bibi yetu ameenda kwenye msiba, na bibi makadirio yake anarudi lini?
Anarudi tarehe 20 mwezi wa 7.
Tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Mbali.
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 Kule kulikuwa kuna misiba miwili. Kuna msiba alikufa mjomba wake. Sasa amesema kwamba lazima amaliziwe yule mjomba wake aliyotangulia kufariki, ndio msiba wenu.
40, si ndio?
Ndio alivyozungumza kule nyumbani walipoweka kikao.
Basi hakuna shida, mimi nilikuja kuwaona, kuja kuangalia na mazingira pia ya hapa jinsi gani yanaendelea mafundi, lakini nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio.
Wanamalizia leo, nahisi kile chumba chote watamalizia leo plaster kote.
Sawa sawa.
Wakimaliza hapo wataendea kule sebleni, si ndio?
Sawa sawa.
Haya, hakuna shida basi.
Sawa sawa.
Haya, mimi naenda.
Haya, Hakuna lingine.
Kuna jipya lingine? Hakuna.
Ni kwa naomba wadau wangu wote watusaidie kuhusu mambo ya umeme. Tunapata tabu sana, hata muda wa usiku tunachukua mshumaa. Mshumaa huo unaisha, kuongeza mwingine uwezo unakuwa hatuna. Tunaomba wadau wote watusaidie umeme ili tusipate kuhangaika.
Nimepiga wiring, umeona eh? Nimepiga wiring. Kwa maana zile wakimaliza hapo, kama tukipata pesa tutawavutia umeme, kwa sababu wiring tayari hapo ni kuweka tu zile socket na kufunga taa basi.
Sawa sawa. Sana kwa kweli kuhusu umeme.
Hakuna shida. Tutaangalia jinsi gani ya kujikwamua kwa hilo, si ndio?
Sawa sawa mzee wangu.
Haya, sawa, hakuna shida basi. Mimi nikuache.
Haya haya.
Mimi natoka sasa, naenda kwenye mihangaiko yangu mingine.
Nashukuru sana.
Haya, ndio mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na babu hapo, naondoka zangu, alikuwa anazungumzia masuala kuhusu umeme, lakini namshukuru Mungu tumeshapiga nani wanasema kupitisha bomba eti wiring. Tumepitisha bomba kwenye hiyo nyumba, lakini sasa hivi ni kupitisha tu, ilichobakia ni kupitisha tu waya. Ukipita waya hapo kuvuta umeme basi na kuwa si gharama nyingi sana. Kwa hiyo wale wote ambao wanaendelea kusapoti katika hii familia waendelee kumsapoti babu huyu, kwa sababu bado anahitaji msaada sana mkubwa kutoka kwetu. Nenda nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.